Tunafahamu Mheshimiwa Ndungulile alikaa katika kinyang'anyiro cha kura za maoni mwaka 2020 yeye pamoja na Mheshimiwa Paul Makonda ambaye kwa kipindi hicho alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na Mheshimiwa Ndungulile aliweza kushinda by the way. Na tunakumbuka Mheshimiwa Makonda alikuwa na ushawishi mkubwa wa kisiasa na nini. Sasa alikuwa na ushawishi mkubwa wa kiujumla. Sasa tunapenda kujua kwamba ni vitu gani ambavyo unahisi ni vya zaidi wewe kama jirani yake na mtu wa hapa Kigamboni. Unahisi ni vitu gani vya zaidi ambavyo alikuwa navyo Mheshimiwa Ndungulile ambaye leo hatuko naye tena, ambavyo unahisi vilimfanya aweze kumshinda Mheshimiwa Makonda?
Kwa kweli katika ushindi ambao alijichukulia Dr. Ndungulile kipindi cha mwaka 2020 ni kwamba kwa matazamo yangu nadhani kilichofanya akapata kura nyingi za ushindi ni pamoja na ukarimu alionao, lakini mbali na ukarimu alikuwa ni mtu wa watu, mtu mwenye kushirikiana na watu katika jamii.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo watu walikuwa wanamkubali kulingana na ukarimu aliokuwa nao, mapokezi yake kwa watu, lakini pia na jinsi alivyokuwa akishirikiana na watu. Nadhani katika hayo mambo machache basi yaliweza kufanya Bwana Dr. Ndungulile akaweza kujichukulia ushindi kipindi hicho.
Sawa, Dr. Ndungulile ambaye leo tunataja mazuri yake lakini pengine hawezi kutusikia na tunafahamu kabisa kwamba hatunaye tena kwa sababu amekata roho na taarifa tayari zimeshathibitishwa na spika wa bunge Dr. Tulia Ackson. Sasa nataka nifahamu kwa upande wa vijana, na wewe ukiwa kama kijana, nafasi yake kwa vijana aliweza kuwaempower vipi vijana kwenye upande wa ajira? Tunafahamu tatizo la ajira limekuwa ni kubwa, tatizo mikopo na nini, alikuwa akishiriki vipi kuhakikisha anawapambania vijana most especially wa wilaya ya Kigamboni?
Kwa kweli amekuwa ni mtu ambaye ni msaada mkubwa sana hasa kwetu sisi vijana.
Ndio.
Mfano vijana wengi wamekuwa na wimbi la kukosa ajira, wanamaliza chuo lakini wanakuwepo tu mtaani wamezagaazagaa, mwisho wa siku wanakuwa wanajiunga na magenge haya ya ukabaji, vibaka.
Ndio.
Lakini katika mji wetu wa Kigamboni imekuwa ni tofauti kidogo. Dr. Ndungulile kwa kweli tunamshukuru, ameweza kwa namna moja ama nyingine kuwa kama kipaza sauti chetu serikalini kama vijana kwa ajili ya kusaidia basi kuwepo na miradi anuai hapa Kigamboni ya kuweza kujiajiri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mfano ujenzi wa daraja hili la daraja la lililopita baharini hapa la Kigamboni.
Ndio.
Vijana wengi pia wameweza kuajiriwa katika sekta hiyo hapo ya mapokezi pale na kwa ajili ya kutoza ushuru, walinzi.
Ndio. Ndio.
Lakini pia mbali na hiyo amekuwa akitoa misaada mbalimbali ya kuwezesha vijana, mfano mikopo, kuchukua bodaboda hizi. Kwa hiyo kwa kweli amekuwa msaada mkubwa sana kwetu.
Aisee, poleni sana.
Kwa kweli tunashukuru, kazi ya Mungu haina makosa.
Ndio. Ndio. Sawa. Nafasi yake ya awali alikuwa ni mbunge kabla hajapata nafasi hii ya kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa WHO kwa upande wa Afrika. Na alivyokuwa mbunge, tunafahamu kazi kubwa ya mbunge ni kuwa mwakilishi wa wananchi wake kule bungeni kwenye kufanya maamuzi, kutekeleza katika kutunga sheria na vitu fulani kama hivyo na kufanya maamuzi. Nataka nijue kwa nafasi yake aliyokuwa naye, na wewe kama jirani na mwananchi wa hapa Kigamboni, ulikuwa unaona anaitendea haki kuwakilisha vyema kama ambavyo mlimpa dhamana hiyo?
Ya kabisa, alikuwa anatendea haki nafasi yake, kwa sababu kila alichokuwa anakifanya tunakiona.
Ndio. Ndio.
Kama nilivyokwisha kusema awali kwamba alitusaidia sana katika maendeleo ya miradi ya barabara, lakini maendeleo ya mradi wa maji, ujenzi wa vyumba vya madarasa mashuleni na maboresho ya vituo mbalimbali vya afya katika mji huu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ya nadhani hayo yote aliyafanya na yanaonekana na kila mmoja katika mji huu basi ni shahidi wa hayo.
Unahisi pengo la Dr. Ndungulile litazibika?
Kwa kweli hapana. Labda kama atapatikana mtu ambaye alikuwa na sifa kama alivyokuwa bwana huyu, basi yaweza kuwa kwa kiwango fulani atafanya kama alivyofanya bwana huyu kwa sehemu yake.
Ndio. Lakini hauhisi kama pengo lake linaweza likazibika au mkapata mtu bora zaidi ya Ndungulile alichokifanya kwa hapa Kigamboni?
Kwa kweli sina hakika niseme nini, lakini yote hayo ni matarajio ya ambavyo Mungu ametupangia sisi wanadamu.
Ndio.
Kwa hiyo hatuna hakika, lakini tunaomba tu kama atakuwepo mbunge mwingine wa kushika nafasi yake mahala hapa, basi asiache kufuata miiko na misimamo na njia alizokuwa akizipitia bwana huyu, kwa sababu kama tuliweza kumkubali, basi nadhani hata yeye akifuata njia hizo, huyo kiongozi mwingine, basi nadhani ataweza kutusaidia pia kama alivyotusaidia bwana Ndungulile.
Ndio. Ndio. Kigamboni sasa hivi tunaelewa kwamba ni Maeneo ambayo ni moja kati ya wilaya ambayo imebaki ikiwa na maeneo mengi ya wazi, viwanja vingi vinapatikana huku, makampuni mengi yanakuja sana kuwekeza upande huu. Labda kwa experience yako unajua ali play part vipi katika issue ya kuweza kumanage viwanja, katika kutoa umilikishi na vitu kama hivyo, kupambania vijana kupata viwanja, makundi maalum, wazee, walemavu na watoto. Kuna experience ambayo uko nayo kuhusiana na yeye katika hili?
Ya, mimi niseme tu hivi kwa sababu alikuwa ni kiongozi katika mji huu, basi na ni kiongozi mkubwa mbunge, ina maana ndiye ambaye anasikiliza changamoto za wananchi kutoka hapa na kuzipeleka huko bungeni.
Ndio.
Alisaidia kwa kiwango kikubwa sana, maana awali kulikuwa na migogoro katika jamii, migogoro ya ardhi, watu kushindwa kupata hatimiliki za viwanja, lakini alisaidia sana mpaka hivi leo watu viwanja vinauzwa Kigamboni bei che.
Ndio. Ndio.
Watu wengi walikuwa wamezuiwa kuuza viwanja au kununua viwanja katika maeneo ya fukwe za bahari, lakini hivi sasa watu wananunua, wanafanya biashara, wanajitengenezea miradi, lakini yote haya ni kwa sababu ameweza kusaidia Dr.
Ndio.
Ndungulile.
I see. Nitaendelea kukupa pole kwa sababu najua taifa tumempoteza mtu muhimu, lakini pia nyie wananchi wa Kigamboni mmepoteza mtu muhimu. Pole sana.
Kwa kweli tunashukuru sana, lakini kazi ya Mungu haina makosa. Tuendelee tu kuombeana na kuhakikisha maisha yanasonga mbele.
Na moja kati ya kitu ambacho nakifahamu amekipambania Mheshimiwa Ndungulile ni pamoja na kupata pantoni tofauti tofauti mpya na za mwendokasi katika ili eneo hapa la kuvuka kuja Kigamboni.
Ndio.
Na katika kulipambania hilo Mheshimiwa Bashungwa tayari ameshatoa maelekezo kwamba pengine huenda tunakoelekea pantoni ndio zitakuwa zinawasubiria wananchi, sio kama wananchi kusubiria tena pantoni kama ambavyo imezoeleka. Unahisi hichi ndio kitu ambacho kitafanya msimsahau Mheshimiwa Dr. Ndungulile kama?
Ya, ni yako mambo mengi ambayo tunaweza tukiyazungumzia, basi kwa kiwango kikubwa alivyoyatenda kwetu, basi ndio yanaonyesha kwamba ni kwa namna gani hatutomsahau, ikiwepo jambo hili la kusubiri usafiri.
Ndio. Ndio.
Maana usafiri ilikuwa ni changamoto awali, ilikuwa ni kivuko kimoja au muda mwingine viwili, lakini mpaka kufikia hivi leo kumekuwa na vivuko ambavyo kiasi kwamba hatupati changamoto.
Ndio.
Kwanza kuongezeka kwa hili daraja kumesaidia sana kupata uvushaji wa bidhaa kutoka Kigamboni na kwenda Dar es Salaam mjini hapa, lakini pia mbali na hapo pantoni zimekuwa zikivusha mizigo mikubwa mikubwa zaidi ambayo hata kwa kiwango fulani hairuhusiwi kule darajani.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo ni jambo jema kweli, hatuwezi kumsahau kwa hilo, sababu ilikuwa ni hitaji letu kupata usafiri ambao utaweza kutuvushia mizigo yetu kutoka Kigamboni na kwenda ng'ambo.
Ndio.
Kwa hiyo jambo hilo pia litaweza kufanya tusimsahau.
Katika shughuli zako wewe kuna namna ambavyo ulikuwa ukiathirika na namna ambavyo usafiri wa pantoni umekuwa ukisumbua, most especially kwa upande huu wa Kigamboni?
Kwa kweli hapana.
Umekuwa waathirika.
Ya, nimekuwa sijaathirika kwa kiasi hicho.
Ndio.
Mfano ukiwa na haraka sana natumia njia ya daraja, lakini kama huna haraka na una mizigo mikubwa basi naweza kutumia usafiri kwa njia ya pantoni.